Of course, time nyingine tena ndani ya City Classic TV, all home of entertainment, and yes of course, nayo habari kutoka kwa King Kiba himself, lakini pia ni habari ambayo inamhusu sana mwanadada Divathebawse:ARUDISHA. Tunafahamu wiki kadhaa nyuma kulikuwa na zile messages ambazo Divathebawse:ARUDISHA ndo inasemekana yeye alizivujisha au vipi bwana, na zile message zilitambaa sehemu mbalimbali na zilisababisha mpaka Divathebawse:ARUDISHA akaweza kupoteza kazi yake, yani kibarua chake. Tunafahamu alikuwa anafanya Hours za Law pale Clouds FM, lakini kwa sasa hivi amesimamishwa, hatujui atarudi ama ni aje. Lakini nataka nikufahamishe kwamba leo mchana King Kiba na pamoja na Tommy Flavour walikuwa na interview pale XXL, na moja kati ya swali ambalo King Kiba aliulizwa ni kuhusiana yeye na Diva na kuhusiana na zile messages zilikuwaje au vipi bwana. Lakini watu wengi tulitegemea kwamba King Kiba labda angejibu negative, labda angemzungumzia vibaya Divathebawse:ARUDISHA, lakini haikuwa hivyo. Alikiba yeye alichokifanya ni kusema kwamba Diva wote tunamfahamu na ukiwa karibu yake lazima atakufanya uwe ufeel kama mtu wa karibu zaidi, ufeel furaha au vipi? Ndio kitu ambacho Alikiba alikizungumza, yani anasema kwamba Diva alimfanya awe comfortable, yani kwamba kulikuwa kuna ile comfortability kati ya kila mtu, umenifahamu kwamba ni jibu ambalo ukilifafanua zaidi ilikuwa ni kwamba Alikiba alikuwa na uwezo wa kumuingia Diva na Diva alikuwa na uwezo wa kumuingia Alikiba muda wowote, si ndio bwana? Sawa. Lakini masaa machache baada ya hiyo interview ambayo aliifanya Alikiba pale XXL ya Clouds FM, baadaye Diva akaposti picha ya Alikiba akiwa ameshika tuzo na kuandika maneno yafuatayo: La Familia, peace out. Not gonna put things into details. Watu wazima mmekuwa mmeelewa. Growth, maturity. But gradually you have been very positive about me today on XXL interview. May God bless you. That's a true definition of a king. Akaeka na emoji ya mbuzi pale. So unaweza ukaona ni jinsi gani Diva alifurahia yale majibu ya Alikiba baada ya kuulizwa inakuwaje kuhusiana na zile message na ule ugomvi na nini na nini. Maybe Diva alitegemea kusikia Alikiba ata mind, lakini hicho kitu hakijatokea. So mtazamo wako juu ya hii hapa ni kitu gani unaweza ukahisi kimeendelea kati ya Alikiba pamoja na Diva? Unahisi walimesha set out things ama unahisi ilikuwa ni drama tu ya kawaida lakini mmoja akapoteza kazi mzee? Hii ni City Classic TV. So point yako muhimu sana Instagram pamoja na Facebook.